Unavyopaswa kuyatazama mambo na wengine wanavyoyatazama mambo inapaswa kuwa ni tofauti, kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Usio miongoni mwa wale ambao hawajui. Biblia inasema hawajui wala wafahamu, utembea gizani. Usiwe kama anayetembea gizani. Mimi nimesema ndinyi miungu, wana wa aliye juu nyote pia. Zaburi 82 mstari wa 5 na 6. Usikubali kuwa mtu wa kawaida wakati Biblia inakutambua kama mtu asiye wa kawaida. Kwa hiyo lazima kuanza kujisukuma na kujipeleka kwenye mtizamo wa juu alionao baba yako juu ya mambo. Kama baba hazuiliki, maana yake watoto hawapaswi kuzuilika, si ni sawa? Na hata kama haitakuwa exactly wakati huo, basi kadiri unaozidi kujengwa na kuimarishwa na kufunzwa, muda utafika ambao watakuwa kama baba yao exactly kwenye operation. Functionality zitafanana. Ni nzuri sana kufanana na Mungu kwenye tabia, kwa sababu tabia ni ya muhimu sana. Tabia ikipotea, kila kitu kimepotea kwenye maisha ya mtu. Lakini ni nzuri pia kubeba functionality and upande wa utendaji wa Mungu. Upande wa utendaji wa Mungu ni Mungu ambaye amejaa uwezekano wote. Kwa sababu hiyo lazima tuanze kutembea kama watoto wenye mtizamo wa baba yao. Baba haoni kushindikana, basi na watoto wasione kushindikana, sawa? Kwa sababu baba haoni kushindikana. Ni muhimu sana. Mimi sifundishi ili kuwatia watu moyo, ili nafundisha watu ili kuwainua na kuwapeleka mahali ambapo wanastahili. Na kupeleka mahali ambapo wanastahili. Unapaswa kuwa na picha gani kwa habari ya maisha? Huyu akilia maana yake hupaswi kulia. Huyu akiogopa hupaswi kuogopa. Huyu akipata hofu maana yake hupaswi kupata hofu. Kwa sababu upande wako mambo yote yanawezekana. Yaani jambo lote linaweza kufanyika wakati wote kwa namna yote na picha yako ikabadilika. Hatuongei haya kwa sababu mazingira ya mwilini yanashawishi 100%. Tunaongea hivi ni kwa sababu tumeshawishiwa ndani. And that is faith. Imani kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kisha onekana akiwa imani tena. Mambo yote yanawezekana. Tukasema kipengele cha kwanza kwa Mungu. For God all things are possible. Tukaangalia kwa kifupi kwa habari ya Yeremia, wakati Mungu anamwagiza Yeremia anunue shamba kwa mjomba wake. Na wakati Mungu anamwagiza Yeremia akiwa kwenye uwanda wa walinzi, ni kama kifungoni hivi, ni kama amewekwa lock up, kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anayatabiri kwamba mtachukuliwa na Wakaldayo na mfalme wa Babeli, mtapelekwa Babeli uhamishoni miaka 70. Ile kitu hawakuipenda. Kwa hiyo walimtesa, wakati mwingine walimweka kwenye mkatale kumtesa, kumfrustrate kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakisema. Ila ukienda kumsoma Yeremia vizuri utagundua ni mhubiri pekee ambaye hakubadilisha mahubiri yake kuanzia mwanzo wa huduma yake mpaka mwisho wa huduma yake. Alihubiri aina moja ya mahubiri ya kwamba mtaenda Babeli, na wakaenda. Kwa alikuwa anamtesa kwa sababu ya ule unabii. So akiwa kwenye uwanda wa walinzi, Mungu akamwambia kwamba hakikisha kwamba umenunua shamba, hakikisha kwamba umesaini na umemlipa cash haki yako ya ukombozi. Hakikisha kwamba umepewa hiyo hati miliki ya hilo eneo. Hiyo ni haki yako ya ukombozi. Hakikisha kwamba umesaini na umemlipa fedha. Kwa akafanya vile kama Mungu alivyomwelekeza. Na alivyofanya vile, akachukua zile document, Mungu akamwambia zifukie mahali. Kwa sababu Mungu alikuwa na uhakika zitakaa miaka 70 mpaka atakaporudi. Baada ya yote yale, Yeremia akaanza kusema Mungu. Akawa anaomba, ambia Mungu, unaniambia ninunue shamba wakati tunasema tunaenda miaka 70 uhamishoni. La kazi gani? Mungu akamwambia kwa mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu la kunishinda. Mtaenda Babeli na kama nilivyosema mtarudi kwenye nchi yenu hii, kwa sababu mlifanya dhambi nikawatoa na watoa kwa sababu ya makosa yenu, ila mtarudi kwenye nchi yenu hii, mtailima, mtajenga humu humu na mtafanikiwa humu humu. Kwa hiyo wewe weka shamba ili iwe hakika ya kwamba mtarudi hapa na mtaishi hapa. Kwa Mungu alikuwa anamhakikishia kwamba mtarudi hapa, iko ndani ya uwezo wangu. Kwa namna yako inaweza kuwa ni ngumu, lakini iko ndani ya uwezo wangu. Kwa tukasema kuna mambo ambayo hayahitaji human assistance, Hahitaji msaada wa kibinadamu yafanyike. Mungu anaweza kufanya jambo lote wakati wote kwa namna yake mwenyewe. Nikawapa mfano jana. Mungu anaweza kuchipusha sasa hivi, sasa hivi sekunde hii hapa alizeti, bila kupanda mbegu, bila kumwagia maji. Mungu anaweza kuchipusha alizeti sasa hivi ikakua mbele ya macho yenu, ikarefuka, ikazaa mbele ya macho yenu, alafu ile alizeti ikakauka mbele ya macho yenu na ikastahili kuvunwa mbele ya macho yenu. Hahitaji kanuni, hahitaji hayo makadirio ya kwamba alizeti nataka miezi 4 ndo iweze kukua na ifikie level ya kuvunwa. Mungu anaweza kufanya chochote wakati wote kwa namna yote, hazuiliki. Kanuni ametuwekea ili tuishi vizuri duniani, lakini anaweza kufanya chochote. Ni kweli inawezekana kabisa ukawekewa mkono ukapona, lakini Mungu anaweza kufanya chochote pia. Anaweza kuja hapo ulipo akakung'oa moyo akakuwekea mwingine mbele ya macho yako, unaona kabisa huyu ni malaika amening'oa moyo ameniwekea mwingine. Anaweza fanya chochote wakati wote. Kwenye hii level ya kwanza tukasema Mungu hahitaji mtu. Akamkuta huyu mama mwenye miaka 90 na huyu mzee mwenye miaka 100, akawahakikishia kwamba watapata mtoto katika hiyo miaka. Tunamwonaje Mungu wa Kristo? Huyu sio Mungu ambaye tunapaswa kuishia kumwimba tu na kusema hakuna usiloweza. Ni Mungu ambaye tunapaswa kumtafakari kwa kina. Huyu tunamwonaje huyu Mungu mwenye kila aina ya uwezekano? Historia yake ni nzito kweli, mambo aliyowahi kuyafanya ukiyatafakari kwa kina, imani yako itainuka na kuanza kufanya vitu au kusema vitu ambavyo wanadamu wa kawaida wataanza kustaajabu na kusema huyu anaongea anayatolea wapi? Anatolea wapi anayasema? Ujasiri wake anatolea wapi? Ndo Yesu alivyokuwa, alikuwa anaongea vitu ambavyo vinawachanganya watu. Anasema mimi nimetokea mbinguni, sijatokea hapa chini. Kwa hiyo ukivitafakari kwa kina hivi vitu vitaanza kupa lugha fulani, mtizamo fulani, kuthubutu kwa namna fulani. Utaanza kusema vitu kwa sababu ya uwezekano ulioko ndani, mazingira yataanza kujitengeneza yenyewe kuhakikisha vile vitu vinatokea. Nilisema jana, hii level ya kwanza ya kwa Mungu mambo yote yanawezekana, haitaki msaada wa kibinadamu. Mungu anaweza kufanya chochote kwako kwa namna yote ile bila msaada wa mtu. Tunaelewana sawa sawa? Ni muhimu sana tukampa hiyo heshima, ni ya kwake. Wakati anaiumba mbingu na nchi. In fact, Mungu hajaumba dunia tu, he created the universe. Tukisema universe, manake anga zima lenye kila sayari aliliumba mwenyewe. Hajiulize maswali, dude kama hili, dunia kubwa kama hili, alilishikaje kwa mkono wake wakati analirusha liendelee kuzunguka, alafu akaendelea kutengeneza Jupiter? Hivi tunamwonaje Mungu wetu? Kwa sababu tukimwona kwenye dunia peke yake tutamfunga. Kuna sayari nyingi zaidi ya zile ambazo ulifundishwa darasani, ziko nyingi zaidi. Mungu ndiye aliumba mwezi. Wewe angalia jua lilivyo. Nani anaweza kulisogelea jua? Mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mtu ameweza kulisogelea jua. Wanaweza kutuma vyombo lakini jua lisogelewe. Tell me. Yeye ndiye aliliumba jua akaliachia, akalipa huo mwanga. Nenda soma kitabu cha Mwanzo, aliliumba jua akaumba mwanga mdogo ambaye ni mwezi, mwanga mkubwa jua. Unaona mwanaje Mungu yani? Yani unajua kuna wakati unaweza kumdharau Mungu ukimrudisha kwenye kesi ya kwako. Yani achana na masuala ya kwako kwanza. Anza kuangalia aliyoyafanya. The whole universe. Sayari zote, yani maanake hapo alipo usifikiri anaangalia tu mambo yaliyoko duniani na anayafahamu tu mambo yaliyoko duniani. Mungu anafahamu mpaka mambo yanayoendelea kwenye ile sayari inaitwaje? Zebak, Mars, Jupiter. Anaelewa kila kinachoendelea kule na anaona. Sema amejaa macho mbele na nyuma. Mungu tunamwonaje yani? Tunamwonaje? Yani tuishie kumwimba tu, kumwimba tu, sina cha kukurudishia e Bwana. Tukimaliza hapo, tuna maswali mengi ya kimaisha, tuna hali nyingi za kushindikana. Yani tuko tu kanisani kwa sababu tufanyaje sasa? Yani ni kanisa, ni kanisa. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Tukataa hiyo hali, ni mbaya. Yani kila siku unaimba alafu yani uishie tu kuimba alafu unaombewa tu. Yani wewe manake hata huyu Mungu mwelewi alivyo. Am I communicating, eh? Nauliza, nazungumza na mtu hapa?
Hebu mchukulie huyo Mungu, alafu unasema ndo baba yako yani. Eh? Alafu sasa unajua nyie alafu amesema hivi, ndani yao nitakaa, alafu kati yao nitatembea. Huyu huyu, ndani yao nitakaa, kati yao nitatembea. Wewe sasa hivi nisikilize, angalia jinsi ulivyo limited. Nywele zako zenyewe za kichwa chako hujui idadi yake wewe mwenyewe. Unaona changamoto yako inaanzia wapi? Nywele zako za kichwa chako hujui idadi yake. Nani amewahi kuhesabu? Hata wazo halijawahi kuja kwa sababu huwezi. Na anasema yeye anajua idadi ya nywele zako. Alafu Mungu anajua idadi ya nyota. Tuzungumzie vitu complicated kidogo. Anajua idadi ya nyota. Ndio maana anasema kitabu cha Isaya, nafikiri mataifa yote ni kama tone la maji kwenye ndoo. Mataifa yote ya dunia ni kama tone la maji kwenye ndoo. Ndivyo Mungu anavyoona. Nyewe mnamchukuliaje? Eh? Alafu anasema hivi, ndani yao nitakaa, kati yao nitatembea. Alafu kapi akasemaje? Baba, na maswali. Nina maswali nashindwa kuelewa. Alafu unaye huyu Mungu, yani yuko ndani yako. Ukitembea naye anatembea, amejicompress yani amekuja kutafuta kufiti ndani yako. Unagundua dhambi kubwa kuliko dhambi zote niyo dhambi ya kutokuamini. Tawafundisha kule mbele. Jaribu kufikiria. Tujaribu kufikiria. Yaani tuishie kuja hapa kanisani, kuingia pale mlangoni na kuandika notes tu na kukaa, ibada ikisha tunaondoka hivyo hivyo. Mmepata nini? Tumebarikiwa. Basi ndio imeishia hapo. Hapana. Sema kwa sauti, Mungu wangu lazima apate kazi ya kufanya. Lazima apate kazi ya kufanya kwako. Anaweza fanya chochote wakati wote. Mimi ndivyo navyoamini yani. Ndivyo navyoamini, anaweza fanya chochote wakati wote. Kuna wakati Mungu hataki connection, kuna wakati atataka connection. Kuna wakati hataki connection. Lakini mbili, nikasema hivi, pamoja na Mungu kuna dimension ya pili ya Mungu ambaye inakutaka wewe. Yaani mambo yote yanawezekana kupitia wewe. Anataka partnering na wewe hilo jambo lifanyike. Tukaona kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 na mstari wa 38 kwa habari ya Mariamu. Nataka tusome hapo. Tusome hapo Luka sura ya kwanza mstari wa 37 na 38. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kiingereza nasema hivi, for with, kule imesema for God, hapa inasema with God nothing shall be impossible. Yaani manake Mungu akiamua kuja kupartner na wewe kwenye jambo, nothing is impossible. Na hili limetokea wapi? Ni swali la Mariamu. Litakuwaje kuwaje neno hili? Litakuwaje kuwaje neno hili? Simjui mume. Unajua ni vile tu tumeshasoma sana, tumesoma sana mpaka tumezoea tulichokisoma. Lakini hebu niambie, taarifa inakuja inakwambiaje? Utapata mimba pasipo kukutana na mwanaume. Unafikiri ni taarifa ndogo tu ya hewani? Ni vile tu kwa sababu tumesoma mara nyingi sana na unajua si unajua tena umeokoka sasa, una miaka 4 ya wokovu, unaisoma soma Biblia, kwa hiyo unajua. Lakini moja ya kitu ambacho hujawahi kukifahamu ni kwamba hujawahi kukaa na kutafakari ingekuwa taarifa hiyo inakuja kwako kwamba utapokea mimba, lakini sio kwa kukutana na mwanaume, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nani? Okay, kama ni jambo rahisi, nani hapa duniani aliyepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Nani? Tokea kwa ile tukio la kwanza, nani amepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Hakuna. It was once. Hakuna. Lakini ile jambo Mungu aliliweza. Mungu anazuilikaje? Yaani Mungu alishuka akajicompress, huyo aliyeumba ulimwengu mzima akajisqueeze. Alafu akajisqueeze akaingia, akawa katoka dogo tumboni, kakaanza kukua mwezi wa kakaanza kukua eti mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ana majukumu mangapi Mungu? Hivi nyinyi Mungu mnamwonaje? Yaani katika kiti chake Mungu Baba kazi inaendelea.
Hapo sasa Mungu mwana ameshuka kwanza, ameingia kwa tumbo la mtu. Eh? Ameingia kwa tumbo la mtu. Anakuwa eti Mungu mwana. Ana mwezi mmoja. Ana mwezi wa pili. Mungu anazuilikaje? Maana sisi tungekuwa ni siafu, Mungu angerudi akawa yai. Yaani yai la siafu. Katika kutaga siafu akataga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza kuingia akawa yai, akatotolewa. Akatoka kama kasiafu, alafu akaokoa siafu. Sisi tungekuwa siafu. Mnaonaje? Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Tungekuwa mamba, Mungu angekuwa mamba na yeye akatuokoa si mamba. Eh? Sasa mambo lazima ukae na kuyatafakari. Waga nasoma Biblia na yacha kwanza nafikiria. Kwa sababu bila kufikiria hata kusaidia. Haya. Mstari wa 38, Mariamu akasema, Mariamu pia ni somo. Yaani Mariamu peke yake ni somo. Tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. I love this. Na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. And Mary said, behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. Mimi ni mtumishi wako, na iwe kwangu kama ulivyosema. Nisikilize, nikupe siri hapo. Halo, nipate angalau hata watu wachache ambao wako tayari. Nikupe siri hapo. Nauliza, nikupe siri? Iko hivi. Unajua kwa nini alisema kwamba hivi mimi ni mjakazi wako? Yesu aliwashauri mitume akamwambia hivi, mkirudi kufanya shughuli zenu, mseme hivi, sisi ni watumwa tusio na faida, tumetumwa tu kufanya yale tulioagizwa kuyafanya. Anakuonyesha kitu gani Mariamu? Anasema hivi, mimi ni mjakazi wako. Maana yake yani mimi siwezi kufanya hilo jambo isipokuwa ni pamoja na wewe. Yani I am your handmaid. Kwa hiyo siwezi kuwa huyo mtu. Yani siwezi kuzaa kwa kitakatifu isipokuwa ni pamoja na wewe. Yani nimepata point yangu. Yani siwezi bila wewe. Ndio maana ya mtumishi. Mtumishi ni mtu anayetegemea bosi, si ni sawa? Mtumishi ni mtu anategemea bosi. Mtumishi wa kiserikali anategemea serikali apate mshahara. Mtumishi wa kampuni fulani anategemea ile kampuni apate angalau salary. Kwa akaambia kwamba mimi siwezi kuwa huyo mtu, siwezi kuzaa iko kitu, siwezi kuzaa hayo matokeo, siwezi kufika hapo isipokuwa wewe umekuja hapo. Kwa maana yake Mariamu alionyesha kwamba sitakuwa huyo mtu isipokuwa umekuja. Hayo. Na kweli uwezo wa Roho Mtakatifu ukawa juu yake na akazaa kitakatifu. Ramashanda rabakosa. Kwa hiyo tunapata picha gani? Uanze kutembea barabarani ukiwa unajua wewe ni mjakazi wa Bwana na huwezi kuwa yule mtu isipokuwa ni pamoja na yeye. Mungu akiwa upande wetu, yani tukiwa pamoja naye, ni nani aliye juu yetu? Katika mambo haya yote Biblia inasema hivi, tukiwa naye tunashinda na zaidi ya kushinda. Aliwahakikishia wanafunzi wake akamwambia, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Unajua kwa nini aliahidi hizi ahadi nyingi sana za pamoja na ninyi? Nao wakatoka kote kote wakahubiri kote kote, Bwana akatoka pamoja nao. Kwa nini? Ni kwa sababu wasingeweza kufanya walioyafanya isipokuwa ni pamoja naye. Kwa hiyo hatutaweza kupeleka uwezekano duniani isipokuwa ni pamoja na yeye. Kwa lazima hii hesabu iunganishwe vizuri, iwe ni pamoja na yeye. With God all things are possible. Msema kwa sauti, pamoja na Mungu. Sema tena kwa sauti kubwa. Sema mambo yote yanawezekana. Angalia, Yesu anawaambia wanafunzi wake kitabu cha Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari nafikiri wa 23. Anawaambia hivi, ni rahisi ngamia, nataka muone hiki kitu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano. Hivi Yesu anaongea lugha gani? Mnafahamu tundu la sindano? Mnafahamu tundu la sindano vizuri? Mniangalie vizuri. Wewe mwenyewe kauzi kale kadogo kuingiza kwa tundu la sindano, waga lazima ukunje jicho moja lisiangalie, alafu ndo uangalie vizuri. Alafu sio tu hivyo, upeleke mdomoni kidogo.
Alafu ndo uangalie. Kuna watu hapo wanaweza kukosea karibu mara 4, unakosea tu lakini Yesu anasemaje? Ni rahisi nini? Ngamia kupenya. Unaona lugha? Hata kama ningemalizia tu kuhubiri hapo kama mwinjilisi wa leo. Ni rahisi ngamia kupenya, ni rahisi. Maanake kwake inawezekana. Kwa Yesu inawezekana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa Yesu. Sasa kwa Yesu inawezekana ngamia kupenya kwa tundu la sindano. Alafu aje na hizo propaganda, nimefunguliwa mlango mpana wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao, e Bwana, wako wengi wanipingao, e Bwana. Kama yeye amesema ni rahisi ngamia kupenya kwa tundu la sindano. Bwana una propaganda nyingi, e Bwana, e Bwana, mwambie jirani yako, e Bwana. Wako wengi wanipingao. Yesu anasema hivi, inawezekana ngamia akaingia kwa tundu la sindano. Inawezekana. Ni rahisi. Hebu niambie mchungaji, vipi kwa habari ya sisi kuingia mahali na kufanya vitu vikubwa? Yeye amesema ni rahisi ngamia kupenya. Ni rahisi kupenya. Maanake hakuna mahali nitazuiliwa kuingia, hata kama ni pafinyu kiasi gani. Kwa sababu yeye mwenyewe katika ukubwa wake alirudi akawa mwanadamu, umbo la chini kabisa, dhaifu. Inasemekana malaika mmoja akisimama anaweza kuua watu 1000 kwa mara moja. Ni mkubwa kiasi gani malaika? Sasa Mungu ambaye anasema hivi, kiti mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni sehemu ya kuweka miguu yake, alijikompress akaingia kwa tumbo la mwanamke, akazaliwa kwa mwili wa kibinadamu. Maana hakuna jambo la kumshinda. Kama iliwezekana akajikompress akaja kuingia kwa tumbo la mwanamke, maana hakuna jambo la kumshinda. Vivyo hivyo pia hawezi kushindwa kukuingiza wewe mahali. Naongea na mtu jamani, hawezi kushindwa kuingiza wewe mahali, hawezi kushindwa kupenyeza mahali ukaingia ukakaa. Kama ufunuo utafaa ni wa kwangu. Naomba niwaambie hili neno ni upanga ukatao kuwili, ni wa kwangu. Yaani manake kama inawezekana ngamia akapenya kwa tundu la sindano, manake haishindikani katika Mungu kunipenyeza na kuniingiza mahali, hata kama ni pafinyu kiasi gani, tatoka na kuingia upande wa pili. Sema amen. Hallelujah. La, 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 la. Okay. Tukate kwa kipengele tukiweke pembeni, au tuzungumzie context. Anasema ni rahisi ngamia kupenya kwa tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Hawa ndugu kwa sababu walikuwa na mpango na wenyewe wa kuishi maisha ya kitajiri. Petro, naomba nisikize vizuri. Japo alikuwa anavuaga samaki, lakini walikuwa na mtizamo wa kuwa na watu wakuu. Tawaambia kwa nini. Aliposema hiyo statement, walimuuliza hivi, Bwana Yesu, kama ni hivyo ni ngumu sana kuokoka. Wao wokovu waliulinki na utajiri pia. Wanasema kama ni hivyo ni ngumu sana kuokoka. Nataka muone statement ya mstari wa 24. Mstari wa 25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema basi nani awezee kuokoka? Kwa sababu na sisi kwa kweli tuliokoka tuwe matajiri, nani awezee kuokoka? Kwa hiyo ni ngumu sana kuokoka kama hakuna utajiri ndani yake. Tusiwe wastaarabu zaidi ya kina Petro. Tusijifanye tu, yani tusifanye sisi ni chachi kula. Hatutaki makuu. Tukiambiwa utakuwa tajiri, hamna shida mchungaji. Wenzako walisema nani awezee kuokoka, kwa sababu na sisi tuna mpango wa kuwa matajiri. Kwa maana yake nini? Injili unayohubiri naona kama ina watu wengine. Nani awezee kuokoka? Walisema hivyo. Wanajaribu kumwambia Bwana Yesu, kama injili ni hii inatuzuia kuwa matajiri na mbinguni hawaruhusiwi kuingia matajiri, basi nani awezee kuokoka? Maana yake na wao walionyesha kwamba hatuwezi kuokoka kwa staili hii. Sasa kwa nini wewe uokoke alafu useme ya kwamba maisha haya yanatosha Bwana, cha msingi niingie mbinguni? No. Mitume ndo blueprint ya hatua zetu za wokovu. Maana don't settle for less. Usikubali kukaa na vitu vinyonge. Wenzako walikataa. Ilibidi Yesu ajibu tena. Akasemaje? Yesu akakazia macho akawaambia, kwa wanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kiingereza nasema hivi, with men this is impossible, but with God all things are possible. Nisikizeni kwa makini. Mwanadamu katika wanadamu wake akianza kuyafuata mambo pasipo kutafuta msaada wa Mungu anaweza kufanikiwa. Biblia inasema hivyo, anaweza kufanikiwa, lakini ni ngumu akaingia mbinguni.
Akiyafuata mafanikio na akayapata pasipo msaada wa Mungu, anaweza kufanikiwa, lakini ni ngumu kuingia mbinguni. Ila akitaka kuyafuata mafanikio afanikiwe na aingie mbinguni, anataka awe pamoja na Mungu. Naomba nirudie. Mwanadamu katika wanadamu wake akiamua kuiseti akili yake kwamba nitafanikiwa na akayafuata mafanikio, atafanikiwa. Lakini katika ile hali ya kujitegemea na kujiendesha mwenyewe bila kutafuta msaada wa Mungu, hawezi kutengeneza mbingu. Ila akiiseti akili yake kufanikiwa na akaiseti akili yake kutembea pamoja na Mungu, atafanikiwa na ataingia mbinguni. Wangapi wameelewa statement? Mmeelewa vizuri? Atafanikiwa na ataingia mbinguni. Ndio maana nasema hivi, with God all things are possible. Maana pamoja na Mungu inawezekana mkafanikiwa mkawa matajiri na mkaingia mbinguni. Kwa hiyo ni uwezekano wa pili ambaye nimekuonyesha. Uwezekano wa Mungu unaweza kwenda kwa mtu alafu jambo fulani likafanyika. Unaamini hivyo? Ya kwamba Mungu anaweza kupitia kwako? Mungu anaweza kupitia kwangu mimi Ibrahim Amasi. Sijajua kwako. Mungu anaweza kupitia kwako akafanya jambo. Mimi nilishawaambia mapema, japo niko Kahama lakini mimi sio Kahama. Kwa sababu nilijua Mungu anaweza kupitia kwangu na akafanya jambo la kitaifa. I don't care ni wapi, hata kama ni Iboja, hata kama huduma ingekuwa Songomera. Lakini maadamu Mungu yuko pamoja na mimi, anaweza kufanya jambo pale Songomera na watu wakatoka Dar es Salaam wakashuka kama mjini, wakatafuta hoteli, wakatafuta boda boda, wakaenda Songomera. Ninaamini kwa namna hiyo, sababu anaweza. Utakapoangalia kufanya yote anayokuagiza, kutunza na kufanya kile ambacho anakuagiza, Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Imesema Biblia, namna pekee ya kuwa mtu mkuu kibibilia ni kuishi maisha ya utii. Ukimtii Mungu kwa kile ambacho anakuambia, hata kale ka idea kadogo kwamba ukitaka kuwa na maisha mazuri lazima uende Mwanza. Kuna watu mko hapa sio kwa sababu mnapenda kuwepo hapa ABC. Ni kwa sababu hujapata kazi za ndani Dar es Salaam. Yaani siku ukipata kazi ya ndani hakuna mtu atakuzuia hapa. Tukaambia, je, ile wazo ambalo Bwana alikupa la kutembeza nani kitu fulani ulisemaga mwanzo wa mwaka, lazima Mungu anitumie kufanya hili jambo. Tutafanya tu wakati mwingine. Acha niende kwanza Dar es Salaam. Nishawaambia, narudia kuambia, wazungu watakuja kunifanyia shooting popote pale nitakapokuwa. Be unto me according to my faith. Be unto me. Nisikilizeni, naongea nachokimaanisha. Yaani watakuja wazungu kunifanyia shooting. Napenda siku moja mtu mweupe anifanyie shooting. Sijajua kwa nini, ila nimeshaitengeneza iko kwenye akili zangu. Ukiona naiongea mara nyingi jua na mimi naitafakari. Napenda siku moja Mchina huyu anayefanya fanya vitu awe naye anakimbia kimbia, anashika, anafanya hivi. Yaani I like it, I love it. I desire it. Nyie tumezoea Waafrika lazima tufanye kazi na Wachina ndo ajira tunapata. Kwa nini tusiwaze hivi? Lazima Wachina waje kwetu. Wachina wako bilioni ngapi? Moja. Nchi ya China na watu bilioni 1, milioni 1,000. China peke yake. Wasingefanya wanachokifanya, hiyo nchi singeenda wapi? Ndio maana wanakula wadudu, wanakula nge, wanakula kila kitu wale jamaa, wanakula kila kitu. Yaani vyura kwao ndo nyama pendwa, chura chura chura. Kwa sababu wako bilioni 1, nafikiri watakula nini? Sasa bilioni 1 wataenda wapi? Lazima waje huku. Unaona Wachina wamejaa sasa hivi. Siku moja nilikuwa niko mjini, wanaingia na wenyewe Kariakoo. Wako huku. Alafu unaona jambo la ajabu sana Mchina kuja kufanya kazi chini yako. Unaona jambo la ajabu sana. Wako wengi wale lazima waje kutumikia na sisi. Yaani angalieni tu. Mtakuja kutiwa nuru ile siku itakapotokea. Anasema alikuwa kanasema, alikuwa kanasema, alikuwa kanasema. Na mimi sijui itakuwaje kwaje. Ila najua itakuwa. Sijui itakuwa, yani sijui hiyo connection itakaje kaje, ila najua itakuwa siku moja. Amen. Kama unaamini sema ninaamini kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kunitumia mimi hapa. Oh.
Bwana, ukiwa unaweka mipango ya huduma usiweke kutokea kwenye mazingira yako, sijui na kaposho ambacho unapewa kanisa la ABC, watakuua, utalogwa. Oh. Wewe ukishaanza kuyaona maisha sawa sawa na ile unayopewa kanisani, umekwenda. Umefia hapo hapo. Umefia hapo hapo. Badilisha mpaka na hela ili Tanzania shillings isikuzoee. Yes, badilisha na hela. Nafikiri miaka michache mbele nitakuwa nimefungua akaunti ya dola. Yaani hata kama haitakuwa na hela, lakini nitakuwa nimefungua tu akaunti ya dola. Unajua, nisikizeni kwa makini. Yaani mimi nilivyojiset, nimejiset maisha yangu sio ya Tanzania, sio ya Kahama. Mtakuja kuona. Nimegundua inawezekana kwa Mungu. Na mtu yote akiwaza hivyo inawezekana. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, nimejua yeyote mwanadamu yote akiwaza hivyo inawezekana. Nisikize binti, ukikaa hapa ukaiseti akili yako utaenda India, hakuna pepo nyumbani kwenu atakuzuia kwenda India. Sorry, niseme India, kwenda China kuchukua mizigo. Usio kama bure ukaenda India. Nisikilizeni. Ukiweka akili yako ukasema nitaenda siku moja Dubai kuchukua mzigo, hakuna tena. Nisikilizeni, hakuna hata ukishaanza kuwaza hivyo ndo hata mwisho wa kuvamiwa na nguvu za giza. Hapo waga ni mwisho unatoka, ndio mwisho unaanzaga pale. Pepo hawezi kufuata kama unawaza nje ya nchi. Sasa pepo wanawazaga Kahama, si ndio familiar spirit? Yaani pepo wanawazaga Marunga. Ndio maana ukianza kuvuka kwenda, unajua zuio la kwanza la kuzuia kuwa mtu mkuu ni kuvuka kwenda Nyanga kivulini. Cha kwanza lazima atapambana na wewe, kwa sababu pepo anataka hivi uamkie Marunga, uende soko la Marunga, upishane na baa zilizoko Marunga, upishane na watu walioko Marunga wanatembea na malapa. Moja limekatika poro poro poro. Lazima uonane na vyakula vya Marunga. Kwa hiyo ndio maana nataka siku nzima uzunguke Marunga, tuzunguke Marunga tu. Wakiona unaanza kutoka na kwenda Nyanga kivuli, unajua akili yako inaanza kubadilika. Unajua wanajuaje? Wanajua hivi, tutakwambia kuna retreat. Kwa hiyo utakuwa umetoka Marunga umeingia kama mjini, umetoka kama mjini, you are on the way to Dar es Salaam. Usipotembea kuna akili yako inakuwa ijawa exposed. I tell you. Haya, sifa tatu zilizobeba kila aina ya uwezekano wa Mungu. Sifa tatu zilizobeba kila aina ya uwezekano wa Mungu. Kila aina ya uwezekano wa Mungu. Sifa tatu zilizobeba kila aina ya uwezekano wa Mungu. Yaani tunaposema mambo yote yanawezekana kwa Mungu au pamoja na Mungu, kuna sifa tatu. Moja, ana nguvu zote. God is all powerful God. All powerful God. Ana nguvu zote. Yeremia sura 32 mstari wa 19 na mstari wa 27. Tunaona kitu cha tofauti na cha kipekee sana hapo. Wakati kabla Yeremia Mungu hajamjibu na kumwambia hivi, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, ni jambo gani gumu la kunishinda? Kuna statement moja alisema Yeremia ambaye ilionyesha ya kwamba Mungu ana nguvu zote. Mstari wa 19, 32:19. Mkuu wa mashauri mweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuliwa juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. 27 ndo Mungu anamjibu, anamwambia hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, neno gani gumu la kunishinda? Au neno gani gumu lisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Nataka muangalie pale mstari wa 19. Kinasemaje kipengele cha pili? Mkuu wa mashauri, alafu nisomee kwa sauti kinachoendelea. Nisaidieni kwa sharp jamani, mtakuwa mmenisaidia sana. Kipengele cha pili kwa sauti kubwa, mweza katika kutenda. All powerful God. Alakajamalika duvehande kaprovalia. Ezeketele barande. Unakuta Mkristo ni bega, omba omba. Ah, hiyo sio sawa sawa. Haijakaa sawa sawa. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanaochukua. Sio kwamba waenda kuomba omba, wanaochukua. Violent shall take it by force. Yaani wanaochukua kwa nguvu, sio kwa kuomba omba. Kwa maana yake dhana ya ufalme wa Mungu iko hivi, unachukua tusemaje? Unachukua utajiri kwa nguvu. Unapata mtoto by power, not by suggestion.
Sio kwa conversation, suggestion. No, no. You take it by force. Na nisikilize, unaweza kumpata upande wa Mungu wa kumpenda na kumwabudu, ila kuna upande wa Mungu wa nguvu. Ndio maana kuna waimbaji wengi utakuta ameimba miaka yake yote na hajapata mtoto. Amefahamu upande mzuri wa kumwabudu. Na Mungu anapenda ibada, usije ukafikiri ni jambo dogo kwake. Anatafuta watu kama hao wamwabudu. Na utakuwa na mwabudu miaka yako yote. Wewe sio ukafikiri Mungu anajiongeza kusema kwamba ameniabudu hana mtoto. No, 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 no. Bartimayo, wataka nikutendee nini? Wewe endelea na ustaarabu wako. Wewe endelea kumtungia mashairi. Yeye anajua. Mungu amekutumia kwa bonde la mifupa mikavu. Unasema wewe wajua Bwana. Yeremia tabiri. Najua unajua Bwana. Eh? Unajua Bwana. Hii sio habari unajua Bwana. Nimeweka mifupa mbele yako, yambia mifupa. Eti Mkristo amekaa na abudugi tu. Oh. Usiletee Mungu mchezo. Mungu ajiongezake katika vitu nimejifunza kwa habari ya Mungu akajiongezi. Yaani usipomwambia interest yako utabaki blank. Utabaki hivyo hivyo. Wewe baki kusema ya kwamba ameniona. Ameniona. Ameni. Utaisha kusema ayayayayaya, ila utamuona Mungu. I tell you. Nyie hamfahamu upande wa Mungu. Watu wamemtumikia Mungu wazee. Sasa hivi wanaelekea miaka 80 na wanafunga duara kabisa, wana watoto. Sisemi hivi kwa kusema watu vibaya. Eh? Yes. Usifikiri atwagi. Upande huo walimwachia, walifikiri atajiongeza. You take it by force. Unamwambia Mungu kama mshale katika podo la mwindaji, ndivyo walivyo watoto wa ujanani, wana spidi kama ya risasi. Vipi hapo? You take it by force. Unachukua. Nenda kawaangalia waliochukua shuhuda kwenye Biblia kama ni walegelege wale. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mimi nafikiri alikuwa na mind. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yesu mwana Hivi unajua waga natafuta hiyo picha ya Bartimayo alivyokuwa na wamind watu. Eti nyamaza, nyamaza, mbona mna macho? Mbona una macho? Nyamaza, si nyamazi, si nyamazi. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Unampigia mwalimu kelele, protocol ya Bwana Yesu, unampigia kelele, anambia Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. You take it by force. Mantarabasai. Yesu mwenyewe akasemaje? Mwiteni hapa. Yesu anapendaga majitu kama hayo, matata matata, ya nguvu ya nguvu, ya kuvutavuta, kwa sababu na yeye ni Mungu wa namna hiyo, ni Mungu mwenye nguvu, all powerful God. Eh? Na nisikilizeni, watu watata wakimfuataga naye anasemaga kwamba nguvu zimenitoka. Watoto mnyang'anya nguvu, humgusa maguso, humgusa maguso ya tofauti. Wengine wanakuwa na mguso wanapita pita tu hivi, wanamgonga mgonga, lakini wenyewe humgusa maguso ya tofauti. Nyie kile alivyokuwa anasema ile mwanamke alimgusa upindo wa vazi lake, naomba ni nani amekuja na amna mtu ana kikoo kile kina nyuzi nyuzi kidogo. Kina nyuzi nyuzi? Ehe, hebu kikunje kwenye namna ambavyo naweza nikakivaa. Au unacho wewe? Hebu nione. Exactly. Kikunje sasa, kikunje kwa style hiyo ya urefu. Ya urefu. Ili nivae kama scarf. Nivae kama scarf. Nivae kama scarf. Ilikuwa ni shawl. Sio, haikuwa ni vazi, ilikuwa ni shawl. Yesu alikuwa anavaa hivi. Akienda kuomba anakuwa anajifunika hivi. Amjanaga watu wanafanya hivi. Na anajifunika hivi anafanya. Sasa msiangalie mwilini sasa. Acha. Mambo yenu bwana. Bwana hakuna point ya kuchekesha hapo jamani. Ndio alikuwa akienda kuomba, aenda wanapiga magoti wanakuwa wanakaa hivi. Kwa hiyo sasa cheki yule mwanamke mahesabu yake. Hapa hivi kuna kabila 12 za Israeli.
Kwa mnisikia kwa makini. Hizi nani hizi, ile shauli ilivyokuwa imekaa ilikuwa inazo portion sita, nafikiri sita, upande huu ziko na upande huu ziko sita na upande ziko sita. Kwa hiyo tafsiri yake ilikuwa ni kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo sikiliza sasa, usifikiri ya kwamba alienda kugusa gauni la Bwana Yesu. Alikuwa anakijua kifaa cha maombi cha Bwana Yesu. Hii ilikuwa ndo engine ya Yesu ya maombi. Akifika mahali anajifunika hivi. Kwa yule mwanamke alikuwa anajua exactly kifaa gani katika nguo za Bwana Yesu nini kimebeba nguvu. Samahani. Kamera zinaendelea kule na kazi. Kwa hiyo akajipenyeza kwa watu, akajipenyeza, akaenda kugusa kile kidude kimoja, tap, akatap power. Na Yesu akajua kuna mtu hajanigusa tu nguo, kwa sababu wanaogusa nguo ni wengi. Kuna mtu, kwa sababu kile kilikuwa kinakaa hapa mbele yake. Kilikuwa kinakaa hapa mbele yake, huwezi kukagusa. Kilikuwa kinakaa hapa mbele yake. Alienda akagusa, alafu bila sema msiba wake ukakomea pale pale. Sio watu wa kawaida wale. Tafuta kila mtu mwenye ushuhuda kwenye Biblia yako, sio mtu wa kawaida. Usifikiri alichukua kawaida kawaida. Mungu ni Mungu wa nguvu, ndio sifa yake. Sifa ya kwanza ambaye ashirikiani na mtu yote, ana nguvu zote. Hakuna mwanadamu mwenye nguvu zote. Zaburi 62 mstari wa 11. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Kiingereza inasema hivi, God hath spoken once, twice have I heard that power belongs unto God. Nguvu zote zinamilikiwa na Mungu. Yeah. Yeah. Nye watu wa Mungu, nguvu zote zinamilikiwa na Mungu. Nguvu zote zinamilikiwa na Mungu. Zote zinamilikiwa na Mungu. Kaja, cha, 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 cha. Sifa ya pili, anajua yote. Yeremia 32 mstari wa 19 na 27. Hapo hapo. Anajua yote. Imesema mkuu wa mashauri. Kwa hiyo utakuwa na underline haya maneno. Kwenye kipengele cha kwanza cha ana nguvu zote, mweza katika kutenda. Hiyo Yeremia 32 mstari wa 19. Ni mstari mmoja tu ambao unapelekea ile conclusion ya lile neno, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni neno gani lililo gumu la kunishinda? Naenda kwenye hiyo conclusion hapo. Anajua yote, mkuu wa mashauri anajua yote. Mungu anajua yote. Kwa hiyo msikilize, tunaposema mambo yote yanawezekana kwa sababu anajua yote. Ikiwa ni pamoja naye, anajua yote. Anajua yote. Giza alimfichi Mungu, anajua yote. Umbali haumfichi Mungu, anajua yote. Anajua yote. Yaani kila kitu kimefichuliwa mbele ya uwepo wa Mungu. Kila kitu kiko uchi mbele ya uwepo wa Mungu. Anajua yote. Kwa kwambia kwamba nenda mahali fulani nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Anajua yote, wewe nenda. Kazi yako ni kufanyaje? Anajua yote. Anajua utakutana na nani, atakufanyia nini, na nini kitatokea kwako. Anajua yote. Tatu, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Andika hivyo hivyo, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yeremia 32 mstari wa 19 na mstari wa 27. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Biblia inasema hivi, ambaye kipengele si sasa cha huo mstari, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Biblia inasema hivi, macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Lakini pia nisaidie kuandika Mambo ya Nyakati wa Pili 16:9. Mambo ya Nyakati wa Pili 16:9, 16:9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Ayayayaya. Ukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu. Unaona, ukimbia kimbia duniani mote ajionyeshe mwenye nguvu. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Huyo ni Mungu baba yako huyo. Alafu njoo uje kuniambia kwamba hili jambo wamesema. Biblia inasemaje kwa habari ya babako? Eh? You know, unajua nini Bwana? Baba yako ana sifa tatu za kukujengea imani ya tofauti sana. Ana nguvu zote, anajua yote, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Unaogopa nini? Una hofu gani? Una hofu gani ya kwamba haitakuwa? Oh. Ala.
So mtu mmoja akasema hivi, huwezi kuwa na imani halisi ya Mungu, God kind of faith, isipokuwa umezijua sifa za Mungu, kwa sababu sifa za Mungu ndio ambazo zinajenga imani ya Mungu ndani yako. Hebu andika hiyo point. Sifa za Mungu ndizo ambazo zinajenga imani ya Mungu. So God kind of faith is from the attribute of God. The attribute of God, it builds, it imparts God kind of faith. Kwa hiyo sifa za Mungu ndizo ambazo zinaingiza ndani ya mtu imani ya Mungu. Kwa hiyo utaipata imani ya Mungu isipokuwa umekuwa na sifa za Mungu. Sifa za Mungu hutuletea imani ya Mungu, sio imani ya kidunia, sio imani ya kawaida. Kwa hiyo hizo sifa tatu, kwamba ana nguvu zote, utaanza kuona mambo kwa njia tofauti. Ana nguvu zote, anajua yote, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Unajua kabisa na kujua naweza kuwa na afya maisha yangu yote. Ana nguvu zote. Shandala makosarabasai likandarabakosaarabasai. Anajua anapokuambia fanya jambo fulani, ana nguvu zote na anajua yote. Anajua baraka yako iko wapi. So usianze, unajua bwana, ningepata connection ndo ningeanza kusoma vitabu vya Bishop Dag. Take it by faith, anza hatua ya kwanza inayowezekana. Yeye anajua atakufikishaje pale. Unaona namna nilivyo rahisi. Utaanza kupanga mipango, unasemaje? Ngoja niwekeweke hela alafu nitaagiza hiyo package ya Makarios. Tayari imeshaletewa bure. Mungu anajua yote. Mambo yote yanawezekana. Sema amen. So nisikize kwa makini. Kwa nini watu wengi sasa hawatembei katika uwezekano huu? Andika hiyo. Kwa nini watu wengi hawatembei katika uwezekano huu? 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 Moja, moyo wa kutokuamini. Watu wengi wana shida hii kwa eneo la imani, ni moyo wa kutokuamini. Watu wengi hawatembei katika huu uwezekano kwa sababu ya moyo wa kutokuamini. Kwa nini watu wengi hawatembei katika uwezekano huu? Moja, moyo wa kutokuamini. Umeandika vizuri mpaka hapo? Moyo wa kutokuamini. Marko sura ya 9 mstari wa 24, mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Marko sura ya 9 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Marko sura ya 9 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Moyo wa kutokuamini ni shida ya watu wengi. Nafikiri mngefika hapo chap chap, kwa sababu ni nzuri kama mngeweza. Wewe mnafungua Biblia haraka haraka bwana, come on. Haya. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Nataka muone hako ka statement. Lakini ukiweza neno lolote uturumie na kutusaidia. Unaona? Kule anasema kwenye Yeremia 32:27, mimi ni Mungu wote wenye mwili. Je, ni neno gani gumu? Neno gani lolote lililo gumu nisiloliweza? Alafu hapo anamwambiaje? Ukiweza. Ukiweza neno lolote uturumie na kutusaidia. Angalia mstari wa 23. Yesu akamwambia kwa mshangao, ukiweza. Manake ukishasema neno Yesu, ondoa ishu ya kuweza au kutokuweza. Ukiweza, he is all powerful. Ni Mungu mwenye nguvu. Ukiweza, waweza, ukiweza neno lolote uturumie. Yeye ni Mungu wote wenye mwili. Je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Ukiweza, unaona kwa kasendese, ukiweza kamshangao. Yesu akasema ukiweza. Niwape siri. Maana yake hivi, kwenye ishu ya kuwezekana kwa mambo, ondoa swali moja kwa moja kuanzia leo. Yaani kwa habari ya Mungu unayetembea naye, ondoa hilo swali kuanzia leo. Kuna maswali mawili ambayo unapaswa kuyaelewa. Kuna mahali, kuna wale vipofu sio walimwambia hivi, ukitaka waweza. Wangapi wamekusoma mstari kama huo? Ukitaka, if you are willing. Ukitaka. Yesu akasema hivi, nataka, takasika. Kwa hiyo manake watu walipaswa kujua swali la je, anataka kuniponya lilishajibiwa siku nyingi. Anataka, takasika. Tena akisema anataka, hapo hapo unapata matokeo yako.
Alafu swali la pili ambalo lilikuwa wanapata shida watu kwenye huduma ya Bwana Yesu, ukiweza. Kwa maswali mawili hapo tu kwenye huduma ya Bwana Yesu, ukitaka, ukiweza. Watu wengi wana haya maswali mawili hata kanisani. Je, anataka kuniponya? Je, anaweza kuniponya? Limeshajibiwa. Limejibiwaje? Yote yawezekana kwake aaminie. Angalia huyu baba, ninampenda sana huyu baba. Baba alipoona hana imani, alisema isindesi. Mara baba yake yule kijana akapaza sauti akasema, naamini! Naamini! Nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akasema, this man is very determined. Nikupe kitu hapa cha muhimu hapa. Alijua Yesu amegundua kitu ndani yake cha kumzuia kupata muujiza wake. Alipogundua akafanya haraka sana kukisolve. Akasema naamini. Yesu aligundua kwamba hana imani kwa sababu anamuuliza ukiweza. Wenzake walikuwa wanamwambia sema neno tu, maana yeye alikuwa na shida na uwezo. Ukiweza, alifikiri shida ile ni kubwa kuliko yeye. Yesu akamwambia ukiweza, hapa ipo kwenye ukiweza. Mambo yote yanawezekana kwake amini. Naamini. Nisaidie kutokuamini kwangu. Basi kuamini ndio kazi pekee aliyokupa Mungu. Andika hiyo point. Una kazi ya kuleta muujiza. Toka lini umeweza kuumba matumbo? Toka lini umerefusha mguu? Toka lini? Hiyo jeuri hujawahi kuwa nayo. Kazi aliyokupa Mungu sio kurefusha miguu. Kazi aliyokupa Mungu sio kufanya sikio lisikie. Kazi aliyokupa Mungu ni kuamini. Kuamini ndio kazi pekee aliyokupa Mungu. Kwa hiyo ili akupe matokeo atakudai kazi ya kuamini. Mtendakazi anastahili apate ujira wake. Kwa kazi pekee unapaswa kuifanya ni kuamini. Unaamini nini? Ana nguvu zote, yuko kila mahali, anajua yote. Halafu anaweza kufanya kazi pamoja na mimi kuleta ushuhuda. Yuko tayari. Anaweza, ana nguvu zote. Kazi anayokudai ni moja tu. Alifuka katika wafu. Roho wake Mtakatifu anakaa ndani yangu. Yaani kazi yako ni kuamini tu. Alafu kazi ya kuweza mwachie. Hizi si siri rahisi sana. Amini ya kwamba mimi ni tajiri, so nitakuwa tajiri. Achani kusema hizi sentensi za nitakuwa tajiri siku moja, siku moja nitakuwa tajiri, siku moja. Amini ya kwamba I am rich, not I am poor trying to be rich. I am rich already. I know who I am. I have recognized my inheritance in Christ. Mimi ni tajiri nayejua urithi wangu katika Kristo Yesu. Sitegemei kuwa tajiri, tayari ni tajiri. Na mazingira nje atajikusanya tu kuonyesha kwamba mimi ni tajiri. Anyhow, anywhere. Kazi yako ni kuamini. Mungu hajakwambia kwamba wewe ndio utakao kutengeneza utajiri. Kazi yako ni kuamini, alafu kazi yake ni kutenda. Ukiweza. Kwa hiyo kazi ya kufanya ni ya kwake. Ukiweza sio wewe, ni yeye. Kazi ya kutenda ni ya kwake. Mweza katika kutenda. Yeye anaweza kufanya hilo jambo. Mweza katika kutenda. Kwa kazi yako ni kuamini. Mambo yote yanawezekana kwa mtu gani? Nisaidie, yanawezekana kwa mtu gani? Lakabashanda rabakos. Yohana sura ya 6 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Andika Yohana sura ya 6 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Basi wakamwambia, tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetuma na yeye. Kwa hiyo kazi yako ni kumwamini Yesu. Yeye anaweza. Hiyo ndio kazi. Na hii kazi na ujira. Katika kila kazi kuna faida. Ukiamini kuna faida. Ukiamini ya kwamba mimi ni tajiri kuna faida. Ukiamini ya kwamba alichukua magonjwa yangu kuna faida ya kuwa na afya kamilifu. Ayaya. Katika kila kazi kuna faida. Nimepata ufunuo leo. Katika kila kazi kuna faida. Katika kila kazi kuna faida. Bali maneno matupu huleta hasara. Nikisema kwamba najua alifanyika maskini kwa ajili yangu ili mimi nipate kuwa tajiri. Mimi ni tajiri, ndo kazi yako. Na sikiliza, ukishasema hivyo kwa imani kuna faida. Faida hiyo ni ipi? Wewe ni tajiri. Kwanza kushangaa watu wanajiconnect na wewe ambao sio wa kawaida. Kwa sababu gani? Katika kila kazi kuna nimewapa siri ya tofauti sana. Ukisema hivi, Shetani, ninajua alichukua magonjwa yangu, siwezi kuwa mgonjwa, niangalie vizuri, siwezi, mimi nina afya ya kiungu. Faida yake unajua ni ipi? Ni kutembea katika afya. Katika kila kazi kuna faida. Ndio kazi aliyokupa. Wanaambia Wayahudi, tufanye tusifanye kazi zake, tufanye tusifanye kazi zake. Kazi zake ndio hizi, muaminini yeye. Kwa hiyo kazi yangu ni ipi mchungaji? Naamini aliteswa. Kingine naamini alitundikwa msalabani. Kingine naamini alifia msalabani. Kingine naamini alizikwa. Kingine naamini alifufuka. Kingine naamini alipaa. Kingine naamini ameketi. Kwa hiyo na mimi nimeketi. Kwa hiyo na mimi nimefufuka. Kwa hiyo na mimi ni mzima. Kwa hiyo na mimi ni mkuu. Kwa hiyo na mimi na utukufu. Yesema tulifufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye. Bas, alafu ukisha fanya kazi yeye anakupa ujira. Ujira huo ni kuketi pamoja na wakuu. Biblia inasemaje? Inasema hivi, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake. Ndio maana wenzako tuna bidii. Bidii yetu ni ipi? Naamini mimi ni tajiri, makato para, nina afya kiungu. Umemwona huyo mtu eh? Unaona anavyoongea, haongelei lugha ya kibinadamu. Ana bidii katika kazi yake. Huyo mtu ataketi pamoja na wakuu. Nisikilizeni, natafutaga namna ambayo inatupelekea sasa hivi unaheshimiwa na watu wakuu, naikosa. Nikagundua kwamba kuna kazi nilifanya mchungaji, ndio napewa ujira sasa hivi. Kazi hiyo ni kuongea haya maneno, wafalme wanaujilia mwangaza wa kuzuka kwangu. Naviongea vile, it's a matter of time, napewa ujira, napewa mshahara. Nashangaa mandinga anapaki pale nje. Mshahara umekuja. Huo mshahara umetokana na nini? Sio degree ya umeme. Nilifanya kazi, kazi hiyo ni ipi? Mataifa wanajilia nuru yangu, alafu wafalme mwangaza wa kuzuka kwangu. Unasema hivi, leo tumepata ufunuo mzuri wa kuondoka nao eh? Unasema hivi, watu wananifahamu mpaka Bujumbura. Kuna mtu mmoja alikuwa amenitumia message hapa, wengi wa Kongo walifahamu mpaka Bujumbura Kongo, wananifahamu Burundi. Watu wengi wananitumia message wananishukuru. Unajua ni kwa sababu gani? Nilikuwa nasema hivi, nimeinuka na kuangaza kwa sababu nuru yangu imekuja na utukufu wa Bwana umenizukia. Sasa ndo nimemulikwa sasa mpaka watu wa Bujumbura wananiona. Huo ni mshahara napewa watu wa Mungu. Ndio kazi. Mwaminini yeye. Sina mtoto, hajakwambia uanze kuhangaika, anza kurukaruka, imba uliyotasa. Anza kuimba. Ndio kazi yako. Kazi yako ni kuamini. Kazi yako ni kuamini. Amekwambiaje? Imba, anza kuimba. Unaimbaje? Mimi ni mama watoto wengi. Mimi ni mama watoto wengi. Mimi ni mama. Mimi ni mama watoto wengi. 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 Alafu Mungu akuangalie amesemaje? Anastahili mshahara huyu. Anastahili mshahara. Haya, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, na Jumanne mimi ni mama mimi Jumatano umeshapata siri mama mchungaji. Mimi ukishakuwa na bidii unavuta muujiza. Mimi ndo naambia siri. Mambo mengi yamenitokea kwenye maisha yangu sababu nayasema sana. Kuna watu, kwa nini upewe mshahara? Ni kwa sababu hujafanya kazi Jumanne, hujafanya kazi Jumatano, hujafanya kazi Alhamisi, haukusema, umenyamaza tu. Changamoto, mambo magumu, hufanyi kazi. Alafu mwisho wa mwezi unasemaje? Nataka mshahara. Mungu anakuambia Jumanne ukufanya kazi nakupa 8,000. Wakati wenzako wamepata milioni 8. Nani amepata siri leo? Umepata siri leo eh? Kwa hiyo busy kufanya kazi, muujiza unakuja hapo. Nyie watu ukikaa legelege tutakusurprise kesho. Tutakusurprise kwa sababu sisi tuko busy. Tunafanya kazi. Ila Mungu ni hatari sana. Alijua kazi, angeacha kazi hizi za usalama wa taifa, sijui usalama wa mkoa, sijui usalama wa wilaya, sijui polisi, sijui askari, sijui mkuu wa wilaya, ndo angesema kwamba zile kazi ndo zina utukufu. Wengine tungeishia wapi? Tungeishije? Jiulize zake maswali. Ila ashukuriwe Mungu. Alileta kazi yenye ujira mkubwa, sio hizo. Hey. Kazi yenyewe ni kuamini tu, ili mjinga na mwenye akili wote wakutane pamoja.
Ehe, Biblia inasema hivi, amechagua mambo mapumbavu ili ayaibishe yenye nguvu. Haya bwana. Kuna kitu tunakiita dhambi tuzingayo kwa upesi. Iko kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Hiyo dhambi tuzingayo kwa upesi ni dhambi ya kutokuamini. Nitakuja kuwafundisha siku moja. In fact nilimpelekea niandike kile kitabu. Basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Hiyo dhambi tuzingayo kwa upesi ni dhambi ya kutokuamini. Unbelief. Ndio dhambi tuzingayo kwa upesi. Maana yake ni dhambi ambayo iko karibu na mtu kila wakati. Kila wakati. Anaanza kukiri vibaya. Ni dhambi ya kutokuamini. Ndio inamzinga mtu kwa upesi. Iko kila wakati. Hebu niulize swali moja rahisi. Wana wa Israeli walisumbuliwa na dhambi gani mpaka mwisho? Moyo mbovu wa kutokuamini mpaka mwisho wa safari yao. Jambo la pili, kuifuatisha namna ya dunia hii. Narukaruka. Narukaruka hapo ili tufikie lengo. Kuifuatisha namna ya dunia hii. Watu wengi hawauoni uwezekano wa Mungu ni kwa sababu wanaifuatisha namna ya dunia hii. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Kuifuatisha namna ya dunia hii. Hiyo ni shida kubwa sana kwa watu wengi. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Warumi 12 mstari wa 2. Bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Twende kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, nikupe siri za tofauti hapo. Hapo tutakuwa tunamaliza. Hapo Mungu amenifundisha kitu cha tofauti sana siku ya jana. Naomba wote tufike kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5. Wote tufike kitabu cha Yohana sura ya 5. Kila mtu fungua kitabu cha Yohana sura ya 5. Kila mtu. Naomba niwape siri ya tofauti hapo. Kuifuatisha namna ya dunia hii. Kuifuatisha namna ya dunia hii. Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Nataka muone kitu cha tofauti hapo kwa habari ya huyu ndugu. Mstari wa 6. Utaanza wewe unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Itakusaidia. Let me tell you something very powerful. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, mnisomee kwa sauti kipengele kinachofuata kwa sauti. Alimwambiaje? Wataka kuwa mzima? Okay, niulize swali moja rahisi. Jibu ambalo ungempa Bwana Yesu ni lipi? Ndio. Hilo tu. Hilo tu. Okay, turudie tena. Tusome kwa sauti. Yesu okay. No, katika ile siku nyingi alimwambia, akamwambiaje kwa sauti kubwa? Naomba nirudie. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa alio siku nyingi, akijua maana yake anajua yote. Anajua miaka 38 Biblia inasema. 38 Yesu anajua. Kumbuka Yesu ana miaka mingapi hapo? Yesu hapo ana miaka 32 nafikiri. Kama sio 31. Maana yake anajua kesi yake. Haya, alimwambia, nisome kwa sauti, wataka kuwa mzima? Rudia tena, alimwambia wataka kuwa mzima? Kanisa, jibu lake rahisi ni lipi? Ndio. Ngoja nikupe sababu kwa nini ya kusema ndio. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Nakupa sababu kwa nini ndio. Kwa nini ya kusema ndio? Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu. Nilifikiri ni ndio Bwana. Bwana, nataka uone hapo, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele. Anaelezea namna ya. Niwaambie kitu, kuna watu hata kama Yesu akija akaja akamwambia hivi, nimekuja hapa, wataka kuwa mzima, wangemwambia Yesu hivi, naomba nichangie hela niende India nikatibiwe. Ninawaambia ukweli wa moyo wangu, kuna watu Yesu akiwauliza sasa hivi, wako hapa hapa Dar es Salaam, wako Mwanza, wako kama hii. Yesu mwenyewe angekuja akamwambia hivi, wataka kuwa mzima, angemwambia Bwana, watu wangu wote hawanipi hela, mchango ule ambao ulikuwa unachanga haujakamilika kunipeleka India. Kwa hiyo hata kama Yesu angewajia awasaidie, bado angemwambia Bwana Yesu, kama inawezekana unichangie na wewe nipelekwe India. Kuna watu hata kama Mungu angekuja mwenyewe kutaka waponye, bado angemwambia wachangie nauli ya kwenda India. I tell you. Kwa vile walivyogeuza na ule mfumo ya kwamba nikienda India watanitoa moyo wangu. Msicheze na watu.
Kuna watu Yesu angeuliza hivi, wataka tuseme kitu gani kingine labda? Wataka mtoto, tuseme hili, maana ni matatizo makubwa ya jamii iliyoko sasa hivi. Angemwambia hivi, Bwana wewe wajua, mume wangu amemwambia ana low sperm. Bwana wewe wajua, wameniambia kwamba sio na shida gani kwa mirija ya uzazi. Kwa hiyo maana yake nini? Kama ingewezekana mnaweza kunisaidia hela ile mirija ikasafishwe. Haya, kuna watu Mungu angeulize, wataka kuolewa? Bwana, unaona miaka sasa hivi ilivyoenda. Sasa hivi, I tell you the truth, ndicho ambacho watu wangemjibu Yesu. Kwa sababu wamegeuzwa sana na mfumo wa duniani. Wameambiwa sana na dunia mpaka kiasi ambacho wamemezwa na mifumo ya dunia. Hata Mungu angekuja, wangefikiri Mungu atawasupport kupitia mfumo wa dunia. Kwa maana kwa kifupi ni kwamba huyu ndugu alifikiria kwamba Yesu atambeba na kumtia birikani. Kwa maana yake alisema hivi, nimepata msamaria mwema. Hapa nimepata mtu akuja kunifanyia timing. Maji yakitibuliwa, muumbaji wa ulimwengu ameshashuka. Malaika wa nini? Malaika wa nini? Muumbaji wa ulimwengu yuko pale, malaika wa nini? Na nisikilize, maadamu Yesu yuko pale, malaika asingeshuka. Yesu yuko pale, malaika asingeshuka. Anaheshimu oda. Afanye nini wakati yuko pale? Kwa hiyo akawa anasema hivi, nimepata msamaria mwema. Oh. Oh, asante. Oh, nimepata msamaria mwema. Kwa anamuelezea namna ya dunia hii ili na yeye akopi na hiyo namna amsaidie. Kwa akifikiri Yesu yuko pale wafanya naye timing, pakitibuliwa amrushie haraka wa kwanza. Ilikuwa ni mashindano. Yesu akamwangalia akasema, najua kilichokumeza miaka 38. Nisikilize kwa makini. Yesu naye angefanya vile, angekuwa na maana ya kuja. Ndio maana akafanya namna rahisi kuliko zote ili kuchallenge namna ya dunia. Hanaga ugumu Mungu. Ni sisi tu mbona. Yesu unajua akamwambiaje? Simama, jitwike godoro lako uende. Sikiliza yale maneno machache yale. Alifikiri atambeba, afu akawa anafanya timing. Waga mida gani? Amekaribia malaika, amekaribia. Okay. Kwa kaa sawa sasa nakupeleka. No, simama, jitwike godoro lako uende. Niseme hivi, mara yule mtu akawa mzima, mara instant. Alichokuwa anajitetea huyu ni namna ya dunia hii. Fikra zake zilikuwa zimemezwa na namna ya dunia hii. Wangapi wameelewa hiyo point? Nilisoma nikashangaa sana. Nikasema alipaswa kusema ndio, lakini ilibidi aelezee mfumo wa duniani. Sijawa tajiri kwa sababu nimekosa kazi. Sijawa tajiri kwa sababu hajanipa connection. Sijawa tajiri kwa sababu nakumbuka ile siku wakati mama anagawa, wakati baba anagawa nani, anagawa urithi, hakunipa. Sikuwepo siku hiyo. Watu wamefungwa na vile vitu. Okay, unakuta Yesu anamuuliza mtu, je, wataka hiki? Anasema unajua siku ile shangazi aliniambia tuone kama utaolewa. Kwa nafikiri Yesu amekuja pale waende kwa shangazi wakamwombe shangazi msamaha. Shangazi jamani, achilia shangazi, samee. Umeona tunafeli wapi eh? Namna ya dunia imejaa mno. Mungu wako hana thamani tena kwako kwa mambo uliyoambiwa. Niliambiwa walitufungia mahali. Yesu amekuuliza hivi, wataka kwenda mbele? Yaani unajua kwa taarifa tulizopewa tulikuwa tumefungiwa pale kwenye mgomba. Kwa hiyo tunahitaji ukombozi haswa. Wataka kwenda, unajua pale wataka uchumi mkubwa wa kanisa, unajua hali ya watu wa Kahama, utoaji wao ni hafifu sana. Wataka uchumi mkubwa, utoaji wao ni hafifu sana. Unaona tunafeli wapi? Wataka nikubariki kwa baraka nyingi, unajua hali ya mapato ya Jumapili iliyopita hayakuwa mazuri. Unaona tunampigaga Mungu Kiswahili mno. Wataka gari mapema hii, Bwana Yesu na miaka 25. Binti wataka kuolewa, wameshaniacha watano. Ungesema ndio. Ndio watu.
Alivyo. Swali ni rahisi, lakini lazima azunguke kwenye namna ya dunia hii. Anaona kama vile haitakuwa sawa akienda straight. Mpaka elezee mfumo wa duniani ukoje. Nafikiri Bwana Yesu atakuja kukopa na huo mfumo, atakuja kuambia simama, ondoka. That was all. Kwa hiyo nisikizeni kwa makini. Nisikizeni, iko hivi, Mungu lazima akuache upige tizi zote mpaka uchoke. Ile siku uko nilisubiri ufe wewe na ufe na mahangaiko yako, ndio muujiza usimamie mbele yako. Hatakaki jitihada. Anajua kwamba akikuachia jitihada utachukua utukufu mwenyewe. Mpaka ufika ndo anakuambia hivi, umeshamaliza au bado unaendelea? Na kama bado unaendelea, na kuacha uendelee. Mungu anataka kuhakikisha kwamba tizi zako zimeishia hapo. Anaona kabisa, anasema asubiri, subiri, subiri kwanza, wameniambia hivi na hivi. Mungu anasemaje? Haka hamna shida, endelea mtu wa Mungu. Endelea. Nikusaidie. Subiri, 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 wameniambia sasa hivi ni Katoro. Upepo uko Katoro. Mungu ananiambiaje? I say ni nani unajua? Ni pale pale, ni pale pale Nyashimbi. We wameniambia sasa hivi ni Igunga. Subiri. Ukichoka ukamaliza una nguvu zote, ndo anakuja anajifunua kwako na kusaidia. Wataka kuwa mzima? Sema ndio. Wataka kufika mbali? Wataka kufanya mambo makuu? Namna yake uijui wewe, kazi yako ni kusema ndio. Kala mashanda rabakosa. Sina kazi nyingine zaidi ya kusema ndio. Sele bagadaba. Wataka kwenda nje ya nchi? Kwa nini sio ndani ya nchi? Wataka siku moja upande ndege? Eh? Wataka kufanya biashara za kimataifa? Eh? Wataka umalize pale Marunga na kagari chako? Eh? Hawajibu kwa sababu wanachakata bado. Kuna wachawi wengi, kuna wanatuloga, hatuwezi hata kuomba, tunakanyaga vifua hivi. Wana sababu zao za msingi, tuache wachakate, baadaye watakubali. Wataka kuendesha gari nzuri? Ni rahisi. Mwambie ndio. Wataka kujenga nyumba nzuri? Sasa sio nyumba nyingi. Ndio. Usianze, unajua nilichukua mkopo nikachukua nikaweka msingi, wakachukua benki. Kwa hiyo wataka kujenga? Ndio. Jibu rahisi, matokeo marahisi. Ina point ya mwisho, lakini simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tayari nimekujengea picha. In fact, point ya mwisho ni wengi wanamwekea Mungu mipaka. Na ni Zaburi sura 78 mstari wa 41. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakamwekea mpaka mtakatifu wa Israeli. Sasa nisikilize kwa makini. Tunaenda kuomba kwa dakika hizi, kwa dakika kama 3. Landa rabakosa.